E bana, baada ya Simba Queen kushika nafasi ya tatu, lakini pia nafasi ya pili ikienda kwa Yanga Princess na nafasi ya kwanza JKT Queens katika mechi za ngao ya jamii kwenye ligi ya wanawake. Afisa habari wa klabu Yanga ameshukuru kwa kuona kikosi chake kimekuwa na mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na misimu kadhaa ambayo imepita, lakini kubwa akituma salamu kwa mnyama kwamba ajipange vilivyo, tarehe 19 shughuli itakuwa ni pevu kweli kweli, lakini ukiwatania anasema huenda inawezekana pia hadi wakashuka ligi daraja. Tumsikilize ALLY Kamwe anazungumza na waandishi habari.
Anakuja.
Hiyo sasa ina ajenda yake, sio leo, acha niende.
Hiyo ina ajenda yake, lakini mikakati imeshaanza.
Hiyo ina ajenda yake maalum. Ina ajenda yake maalum. Sababu matokeo mimi sinayo.
Matokeo unayo?
Matokeo mimi ninayo, ile ina muda wake wa kuyasema. Siku ni ojini tu vizuri.
Okay. Na jana tulisahau tu kukuhoji kwenye zile tano za mwisho.
Mtaenjoy. Niliwaambia wenzenu, mimi nafahamu mpaka siku ambayo wale Panya Road wanashuka daraja. Hamjanioji tu vizuri.
Kuna kushuka daraja hali.
Mimi naona mbele shehe. Niojini tu siku mnibane vizuri. Tawaambia lini wanateremka wale. Basi nikawapongeze kwanza vijana wangu wamepambana leo, tumeonyesha tuna timu nzuri, tunajiandaa na ligi.
Kwa unajivunia kwenye ule utabiri wako wa jana ule wa mechi tano.
I mean, nilikuwa najua ndugu yangu.
Simba mechi tano hawezi kushinda
Mimi unajua bahati nzuri najua mpira. Nyote mnajua kama mimi najua mpira. Nilikuwa najua na hapo wenyewe ingekuwa ndo napigwa ile Mwenyezi Mungu aogopwe. Ilikuwa muda mrefu ashangusha pointi.
Ile Allahu Akbar ile.
Yaani ndio kila mtu bana, ndo mechi inaanza kila mtu anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ilikuwa muda mrefu tu ashangusha pointi. Lakini ndio hivyo mazingaumbo nao yanafanyika fanyika fanyika, wakaenda kujikongoja, lakini nilikuwa najua mimi tunafahamu football. Hawa kwa aina ya mechi walizocheza, kwa aina ya timu waliokuwa nayo, hawawezi kutoboa mechi tano. Wananitafuta leo, nimeona wengi wananitafuta. Mimi niwaambie tu Panya Road, mimi hamniwezi.
Wanakuwinda eh?
Niwaambie Panya wananiwinda, mimi hamniwezi. Mimi nimeletwa Yanga kwa ajili ya kuwatawanya na kuwasambaratisha Panya Road. Yaani mimi ndo askari wa kutawanya Panya Road. Nyuma yangu wako wananchi tosha na wananilinda vizuri tu. Hakuna hata huyu katika hao Panya Road wa kunisumbua mimi.
Wewe ndio ule mkata umeme.
Mimi ndo yule operation tawanya Panya Road ndo mimi huyo. Sasa wanifatefate niseme lingine.
Wakiendelea kuja
Nasema lingine, mimi sina maono.
kwenye kushuka daraja hadi hapo.
Lipo, nyie siku ni ojini tu, nitawaambia. Najua siku na saa, najua siku na saa ambayo watashuka ligi kuu wale.
Simba ipo hiyo siku.
Lakini hamjanioji vizuri, mkinioji nitawaambia.
Inabidi ufungue hiyo kodi yani.
Siku nifanye nimetulia vizuri na furaha zangu, nitawapa hiyo kodi.
Sawa.